Kuna mwaliko ambao umeachiliwa, na mwaliko huu ni mwaliko wa wale ambao wako tayari kufuata. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yoyote anaweza kuwa kiongozi, lakini unapaswa kufuata kabla haujafuatwa. Mgeukie jirani yako mwambie unapaswa kufuata kabla haujafuatwa. Katika kitu pekee duniani ambacho hakikasimishwi Bwana Yesu asifiwe, ni kitu kinaitwa uongozi. Bwana Yesu asifiwe. Hasa kwenye eneo la kiroho, unayemfuata anakuwa na mamlaka ya kukupa mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna namna kadhaa ambapo mtu anaweza akaitwa kuwa kiongozi na kibiblia imeonekana. Kuna watu wanatokea popote, hajulikani jina na Mungu anamuita, anakuwa hana baba, yeye ndo baba wa kiroho na kila kitu, na wanaenda. Lakini viongozi walioacha athari kubwa duniani ikiwemo Yesu walikuwa na mababa waliowatangulia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa kuna mtu wanamfuata. Haleluya. Haleluya. Yesu alipokuja duniani, watu wengi hawakielewi hichi. Alipokuja alimfuata Yohana Mbatizaji ili abatizwe na Yohana. Sasa watu wengi hawajui ubatizo ulikuwa ni nini. Ubatizo ilikuwa unasema kwa kipindi kile kwamba ninakubaliana na fundisho la huyu mtu na nimekubali kuwa mwanafunzi wake. Na ilikuwa ukishabatizwa na yule aliyekubatiza, anachokisema ndio unachokisema, anachokifundisha ndicho unachokifundisha, anachokikataa ndicho unachokikataa. Kwa hiyo unakuwa unaendeleza ujumbe aliyokuwa anaupeleka. Kwa alipokuja kwa Yohana Mbatizaji, anapomwambia imenipasa kutimiza sheria yote, alikuwa anamwambia inanipasa niwe nimepita kwenye mikono ya mtu ili nipewe mamlaka. Kwa upande wa duniani, mbinguni tayari na mamlaka, lakini duniani nahitaji mtu. Ndio maana ulitangulizwa wewe kunitambulisha mimi. Na duniani mtu pekee ambaye alijazwa, so alikuwa na roho ndani kabla ya Yesu ni Yohana. Kuanzia tumboni mwa mama yake alijazwa na roho. Kwa nini? Kwa sababu anatangulia kuwa kiongozi ambaye atarahisisha njia ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na tangazo lake unamsikia siku zote, mimi nabatiza kwa maji haya, lakini nyuma yangu yupo mtu anakuja, mimi nitapungua, sistahili hata kufungua kamba za miguu yake. Kwa hiyo anapotokea yule anayemsema, anamwambia hapana, nakujua we ni nani, siwezi kufanya hivyo. Anamwambia hapana Yohana, lazima mimi ili nipate kibali na authority in this city, lazima nikae chini yako, nionyeshe kwamba nimekubaliana na fundisho lako, alafu watajua kwamba nimetoka kwa mwalimu huyu. Ndio maana Yesu akitoka kubatizwa, anapoenda kuhubiri injili, anayohubiri ni ile injili ya Yohana, tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yohana alikuwa na mwanafunzi mmoja, lakini mwanafunzi wa Yohana alienda kuzalisha wanafunzi 12 walioleta athari ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Na wale 12 wakaongezeka na imetufikia mpaka sisi leo. Kwa hiyo huwezi kwenda kuaminiwa na mamlaka kabla hujakaa chini ya mamlaka. Haleluya. Kwa uongozi hapa ndio ishu kubwa ambayo inawasumbua watu. Na ukimwangalia Yesu alipokuwa anawaita wanafunzi wake, Mathayo 4:19, unaweza ukaandika hiyo, lakini nitasoma Marko 1:17 mpaka 18. Marko 1:17 mpaka 18. Mathayo 4:19 iandike hiyo, alafu tutasoma Marko 1:17 mpaka 18. Ngoja nisome hapa kwenye Biblia kinasema, Jesus said to them, come with me, I will make a new kind of fisherman out of you. Anasema, nikitafsiri kwa Kiswahili anasema Yesu akawaambia, njooni kwangu au nifuateni, nitawafanya, msisitizo, nitawafanya wavuvi wa aina nyingine. Bwana Yesu asifiwe. A new kind of fisherman out of you. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo naosoma ni Message Translation Bible. Anasema I will make a new kind of fisherman out of you. Sio anakitoa nje, kilikuwepo tayari ndani. Anachofanya ni kukisukuma kionekane. Tayari kweli unafanya uvuvi, lakini uvuvi unaofanya haikuwa mpango wa Mungu ufanye uvuvi huu.
Kuna uvuvi ambao unapaswa mfanye, nakuja kuelezea mbele kwamba mtakuwa wavuvi wa watu. Kwa hiyo alipokutana na wanafunzi walikuwa kwa sehemu wana picha, lakini kwa sababu walikuwa hawana baba kiongozi ambaye anawaangalia, walikuwa wanakifanya lakini sio sehemu sahihi. Walikuwa wanavua, yes, lakini hawakuwa wanavua kwa usahihi. Walikuwa wanavua vitu ambavyo hawapaswi kuvivua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu anapowaambia hawadharau kwamba wanafanya, lakini anasema hichi mnakifanya ni bora, lakini mnaweza mkafanya bora zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona kwenye haya maandiko, nifuate nami nitakufanya. Maana yake unayemfuata ana uwezo wa kukufanya uwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapokubali kukaa chini ya mtu, hujakubali kukaa chini ya mtu kwa sababu hakuna kanisa la kwenda. Umekaa chini ya yule mtu kwa sababu kuna kitu anakiona. Pastor Rasha amekiongea vizuri. Anasema kuna watu ambao Mungu ametupa ambao hata wewe maono, akasema maono, akatafsiri maono asubuhi akasema maono ni kukiona kitu vile kinapaswa kiwe, sio vile kitakuwa. Au sio vile ambavyo kipo sasa hivi. Unakiona vile kinastahili kuwa. Hiyo ndio maono. Kwa hiyo unaweza ukaja unaonekana kabisa kwamba uko poa, lakini anaona you can be better. Ni kweli unafanya biashara na mabilioni yako, lakini anaona kwamba unapofanya ungeweza kufanya kwa ubora zaidi. Na ndio watu viongozi, tunapoletewa viongozi mara nyingi hapa ndo panapozaa uchungu, maana unachokifanya anakwambia bado. Alafu wewe ukienda mtaani unapigiwa makofi kinoma, yani uko bomba, uko fire, lakini akikuangalia anaona bado huu ni moto wa mabua. Ataenda tu kwa miaka 3 sana, lakini after 4 years huyu mtu hayupo tena kwenye. Kwa ngoja kwanza, hebu kwenye habari ya kuhubiri, hebu subiri kidogo, hebu jaza neno kwanza. Unasema sasa mbona mimi nina point, nina ujumbe mzito. Anakuambia ngoja kwanza, shida sio ujumbe, shida ni kubaki na hiyo freshness ya word, kubaki na huo nini, ubichi, uzuri wa neno ambalo ni bichi kila siku. Unaweza kwenda tu kwa miaka 2. Unaweza ukaimba na ukaandika nyimbo kwa miaka 3 mfululizo, hit songs, na baada ya hapo umepotea. Kwa hiyo nakwambia subiri kwanza, kabla hujarekodi hii, nadhani ungeongeza maombi kwanza. Alafu hiyo recording ungesubiri kidogo. Hiyo biashara ni kweli ni nzuri, lakini nadhani kwa sasa hivi kwa miaka 3 hivi ungebaki kuajiriwa kwanza, alafu ndo utaenda. Sasa baba haoni kama mimi nina maono. Haoni kama mimi nina, si mnanielewa eh? Kwa sababu kiongozi anapokuja baba hakuoni vile ambavyo wengine wanakuona, anakuona katika ule ubora wa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kiongozi anayewekwa mbele zako anapaswa kuwa mtu anayekusukuma kila siku uwe bora. Kumbuka siku moja niko nyumbani, nilikuwa nasoma shule moja pale Arusha, na kwenye ile shule kwa bahati nzuri nikawa na faulu. Nikasema kwa miaka yote mimi nimekuwa nikifeli, nimekuwa niko kwenye namba fulani ambayo sio nzuri, lakini kwa mara ya kwanza hii shule nimekuwa wa kwanza. Ah, asante Yesu. Yaani mimi nafurahi. Nikipeleka matokeo nyumbani baba ananiambia hapana, umefeli. Lakini baba mimi ni wa kwanza. Nakwambia mwezi nani mwaka ule muhula uliopita ulipata 78, muhula umepata 74, umeshuka. Kweli umebaki wa kwanza, lakini umeshuka. Wakati wengine wanapiga makofi, he is the most. Unajua na wanafunzi tukirudi nyumbani nasema mitihani ilikuwa migumu, huwezi amini, hakuna aliyepata zaidi ya 70. Mimi ndio niliyepata 70 kwenye darasa lote. Bwana Yesu asifiwe. Babangu akaniambia hiyo shule nimekupeleka ni shule ambayo ina wajinga ambao wewe ndio unawaongoza. Ngoja nikupeleke kwenye shule tujue kama uko intelligent. Akanipeleka kwenye shule, nikarudi kwenye namba kama ya 40 hivi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mzazi mwingine angekuwa proud na kupeleka vyeti na kuonyesha marafiki zao, yeye aliona mtoto wangu namjua, kama ana capacity ya kuongoza hapa bado hii shule itakuwa haiko fair. Ngoja nimpeleke kwenye standard yake tuone kama kweli yuko pale. Bwana Yesu asifiwe. Baba anaona zaidi. Na hapa ndipo kwenye makanisa, kwenye kampuni, kwenye nini, watu wanaanza kuzalisha nini? Uchungu. Wakati wengine wanainuka, wewe huinuliwi. Kwa sababu nini? Anaona huyu bado hajaweza kufuata. Na kama hajaweza kufuata, hawezi kuwafundisha watu kufuata. Kwa nini tunafuata? Kwa sababu sisi tutasimama juu ya wengine, na wengine wanapaswa kujua process ya kufuata. Na hatutakiwi kuifundisha process ya kufuata kutokea kwenye YouTube videos. Tunataka kufundisha Process ya kufuata kwa sababu wewe umekuwa mfuasi. Bwana Yesu asifiwe. Leo nilikuwa naongea na binti mmoja baada ya kumaliza service, akawa ananiambia mambo fulani mawili matatu, kwa tunaongea pale ofisini. Akawa ananielezea experience yake, kwa sababu amelelewa na mama peke yake na baba hakuwepo. Na nikamwambia hivi, unajua wewe utakuja kuwa mama mzuri kwa sababu unajua pain ya kukosa baba. Wewe kwenye ndoa utakaa kwa sababu unajua pain ya kumkosa baba. Wewe kuna vitu utavivumilia kwa sababu ume experience kumkosa baba kwenye maisha yako. Na haijalishi mama yako alikulea kwa namna gani, kwa sababu hii ndio changamoto ambayo tuko nayo kwenye kizazi hichi. Mama akifeli kwenye ndoa, anachokifanya ana invest kwa mtoto katika vitu viwili. Either amspoil, amdekeze kupitiliza ili mtoto asimkumbuke baba, ama atambana ili mtoto aonekane na tabia njema ili asiambue alishindwa kulea. Sasa changamoto inakuja mahali pamoja. Huyu mtoto akija kwenye maisha ya kawaida anashindwa kuishi na watu kwa sababu uhalisia aliopewa ulikuwa sio uhalisia wa kweli. Hata akifanya kosa anabembelezwa, akilia anabembelezwa, asije akamkumbuka babake, anataka kwenda kwa babake. Mahali pa kukanywa hakanywi, anakuwa spoiled, anaharibiwa kabisa. Na mwingine amebanwa, anasema siku nikitoka nyumbani nikaingia chuo, ho, kila kitu ambacho mama ameninyima, baba ameninyima, watanijua mimi ni nani. Hatakuwa na adabu nyumbani kwa sababu umembana, lakini akitoka hataweza kuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna process tunazipitia kama viongozi au watu ambao tunawaongoza watu wengine. Nyingine ni za maumivu sana, lakini Mungu anakuwa anatutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka miaka michache iliyopita, mke wangu kuna mahali alikuwa anafanya kazi, na walikuwa wanamuonea. Nilikuwa nikipokea simu zake, ni simu analia. Narudi nyumbani nimechoka. Amwambia kaa hapo, utakuja kuwa kiongozi siku moja. Utajifunza kutreat watu vizuri kwa sababu unajua maumivu ya kuwa treated vibaya. Kwa hiyo unapokaa kwenye mazingira ya uongozi, Mungu anakuwa anaruhusu vitu fulani ujue experience ya vitu. Na uongozi wa juu ni usafishaji tu. Yaani mtu anayedeki kanisa na mtu ambaye amesoma kwenye department labda ya administration na department ya management, wanachokifanya ni kazi moja. Yule anasafisha physical, huyu mwingine anasafisha visivyoonekana. Anafukuza watendakazi ambao wafanye vizuri, amesafisha. Ni usafi kwa level ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Ana deal na vitu ambavyo havina nidhamu. Ni usafishaji. Kama mtu ambavyo angedeal na maua, kuna ua limeoza, analikata, analimwagia maji, anahakikisha. Kuna watu wengine anawaambia kwanza leo utahudumu kwanza, kaa chini ujifunze. Ndio hicho hicho ambacho yule mfagiaji, muosha choo, muosha nini anakifanya. Sema level tu zimetofautiana. Kwa hiyo ukiwa mwaminifu kujua kona za kusafisha, ukifika juu utajua namna ya kudeal na watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa mwaminifu kwenye kipande ambacho Mungu amekuweka. Haleluya. Hautakuja kujifunza sana ukifika juu kwa sababu umekuwa mwaminifu katika mambo madogo. Kwa kiongozi lazima aongozwe. Kiongozi bora anaongozwa. Watu ambao mmeolewa, na naomba usimgeukie mume wako wakati nasema hii sentensi, wala usimgeukie mke wako tukaanza kusababisha vita. Angalia mbele, niangalie mimi. Kama unacheka cheka moyoni. Ambao mmeoa au kuolewa na watu ambao hawajawahi kukaa chini ya kuongozwa, mnajua joto la chuma. Ni ngumu kumuongoza mtu ambaye hajawahi kuambiwaga kaa akakaa. Akwambia baba yangu mimi mwenyewe hajawahi kuniambia nikae, wewe ni nani? Mume wako amefanya maamuzi magumu, kakosea. Unamwambia mume wangu, nikwambie kitu kweli, yani wewe ni mume wangu na kuheshimu na kila kitu, lakini leo umechoma. Anakuambia unasubutu kuniambia mimi nimechoma? Hajawahi kaa chini ya mtu akamuonyesha kwamba umezingua. Kwa huwezi leo kumwambia amezingua. Mshasikiaga sentence kama baba akosei? Mshazisikiaga hizo sentence?
Ni wazee ambao hawajakubaliki kuongozwa. Yote ambaye ameongozwa anasema samahani, hapo kweli kuna jambo walikuwa limekaa sawa. Naombeni tu mniwie radhi. Hao ni watu ambao wamezoea kukanywa. Na huwezi kuchagua namna ya kukanywa. Huwezi chagua. Yesu alikuwa katika mtu ambaye alikuwa ni noma kwenye kukanya, ni Yesu. Ambia pita nyuma yangu Petro. Wewe shetani pita nyuma yangu. You are calling, mtu ambaye hajawahi kuongozwa. You are calling me a devil. Nimesimama na huduma yako miaka mingapi? Unaniita mimi shetani? Huyawazi leo ya Bwana. Mimi siwazi leo ya Bwana mimi. Bwana Yesu asifiwe. Unamjua Petro wewe? Petro ambaye alimuuliza Yesu, tunakufuata tutapata nini? Mwanafunzi pekee aliyekuwa na ujasiri wa kuhojana na Yesu kwenye swala la marupurupu ilikuwa ni Petro. Imagine Yesu alimweka yule jamaa chini. Na kuna mara aliongea naye akaona jamaa elewa, akamwambia sasa ngwambie kitu evidence ili uelewe mimi ninachokisema na kielewa, utanikana. Kabla hajaogoa hajaweka, unaona kama una moto wa kunisaidia. Anakuja ameshafanya, anakumbuka, Mungu wangu, nimeshamkana Yesu. Trust me, alipokuwa Petro anasema kwamba sitakuacha na sitakukana, alikuwa anamaanisha, alikuwa igizi. Lakini joto la jua lilipotokea ndipo alijijua kwamba temperature yangu haiwezi kuwithhold hichi kitu. Hili joto ni too much for me to bear. Lakini kwa maneno na picha aliyokuwa nayo kwamba Yesu pale, tutakuwa hapo pale. Na alijaribu chomoa mpaka na kisu, kata mtu sikio. Sema unafikiria mimi natania? Alipoona Bwana hajaita malaika na ameshikwa, akasema hey, wewe si alisai kupotea katikati ya watu huyu. Bwana Yesu asifiwe. Leaders, viongozi. Unajua kuna saa nakaa naangalia kuna vitu ambavyo mngekuwa mnamjua baba hapa mngeelewa. Kuna vitu baba anavijua vikubwa vya maisha ya kila mtu atasajabu hapa. Lakini akikaa pale unamwona kama hajui. Ila anajua na anakusalimia anacheka. Mama anakusalimia anacheka. Sababu ndio viongozi walivyo. Anaweza kawa anajua too much about you, lakini wala hata haimsumbui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unamwona Yesu amesimama na kina Petro. Kila mtu alimpa cha kwake. Hakuna mtu ambaye alisalia. Yuda akamwambia, wewe jamaangu, fanya haraka unachotaka kukifanya. Ambia ninajua katikati yenu kuna mtu atanisaliti, na hakuwa mnafiki, nampenda kiongozi wa namna hiyo. Akasema huyu unaenda kumpa mkate ndiye atakayenisaliti. Afu akampa Yuda. Akamwambia kile unachotaka kukifanya kifanye haraka. Bwana Yesu asifiwe. Viongozi, watu ambao wanajua kuna mtu yuko hapa lakini ananisema vibaya, hamna shida, fanya kilichokuleta hapa haraka. Kuna wale ambao wanajua kabisa hapa hawa hawapo pamoja na mimi, anasema hicho unachokifanya kifanye haraka. Hiyo ndio kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio watu nikiwa naongelea kwamba watu kama hawa wa kufuata, siongelei kila mtu, maana makanjenje ni wengi sasa hivi. Yaani tunaposema kufuata, na utalisikia neno, naendelea kusisitiza kuwaheshimu na kuwafuata na kuwasikiliza, lakini sio kila mtu. Kuna watu ambao ukiwaruhusu kuwafungulia moyo na kuwaamini, wana take advantage ya wewe. Kwa naangalia jana kuna kitu fulani nilikuwa najifunza, nilikuwa naangalia movie, naangalia pia movie na nimeokoka. Hallelujah. Yes, inaitwa Prophet Suddenly 2, nilikuwa naiangalia. Ambapo mchungaji anakuja nyumbani anasema, can we have those special prayer in your bedroom? Anasema tufanye maombi yale special maombi, afu mnaingia chumbani. Unajua anachoenda kukifanya huko? Anabaka wadada. Na moja ya mchungaji wake ambaye alikuwa anafanya naye kazi akamwambia, nimekupa safari. Kijana anafurahia, baba amenipa fursa kwenda kuhubiri sijui nchi gani. Usiku akarudi kwa mke wake akamwambia, nimesikia kuna kuvuja huko kwenye nyumba, naomba niangalie. Akasema, lakini mbona hapa, twende tukaangalie. Kuingia chumbani, bana mlango, toa risasi, toa bunduki, akamwambia sasa chap. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila mtu unaweza kumwamini.
Baba ameshatufundisha hivi, kuna watu wataishia nje uani, mtasalimiana. Kuna watu utawaingiza sebleni. Kuna watu mwisho wao ni pale kwenye korido ya nje pale. Hataki kujua hata una kitanda cha namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila mtumishi anaweza kuweka mkono juu yako, na sio kila mtumishi anafaa kufuatwa. Sio kwa sababu mtu ana mabilioni ya watu wanaomfollow Instagram anafaa kufuata. Bwana Yesu asifiwe. Jay-Z na Beyonce ni waimbaji wa kawaida na wana mafollower wengi kuliko mtu yote, unabidi wafuate. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna hii hali ya watu ambao kwa sababu mtu anawika mjini, ana jina na ana vitu fulani ambavyo vinamtangaza. Hiyo picha mnaouziwa saa nyingine sio picha ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hao watu ni wachache ambao utamfuata na utakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatupaswi kufuata kwa upofu. Yeremia 3:15 inasemaje? Yeremia 3:15 inasema, then I will give you shepherd after my own heart who will lead you with knowledge and understanding. Nami nitawapa nyinyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na fahamu. Mtu ambaye unakaa kwake asubuhi, mchana, jioni, prophesy, should I go deeper, should I sijui nini nini, huyo mtu sio mtu sahihi. Sasa siko kukataa unabii, they are true prophets of God. Lakini unaona mtu ambaye anatakiwa aangalie maisha yako, anatakiwa ni mtu anaweza kukujaza maarifa na ufahamu. Maarifa ni nini? Taarifa mpya. Ufahamu, anafungua macho yako kuona ambacho ulikuwa hujakiona kabla. Kwa utasoma maandiko utayaona kawaida. Siku analisema andiko unasema aya, nilikuwa wapi ili andiko sikuwahi kuliona. Ukimwona mtu wa namna hiyo ni mtu wa kufuata. Bwana Yesu asifiwe. Nami Mungu nitawapa. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anajua kwa jinsi ulivyo na ukorofi wako unahitaji mchungaji wa namna gani. Kwa kuna watu hapa, kuna mchungaji huwezi kukaa ukampata maisha yako yote kama mtu akukulea. Na ndio maana hata kwenye kuzaliwa tumejikuta kwenye familia fulani. Na trust me, ilikuwa njema ulizaliwa pale. Ungezaliwa pengine popote ungeharibika. Mimi nilikuwa mtundu, nilikuwa navunjika mkono mara kwa mara. Kutoka kucha za mguuni sana. Cheza mpira peku peku. Ukiniona leo sisifananie, vunja chupa, vunja glasi. Yaani nimewaingiza hasara utotoni. Lakini hakuna mtoto amekula stiki kama mimi. Chapwa vya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Na leo unaponiona hivi, baba yangu ashiki kiboko kunichapa, lakini nisikufiche, kuna vitu kadhaa ambavyo nikifanya kwenye maisha hata nikivifikiria ninajiona kabisa nimewekwa pale kwenye kiti na ameshika kile kiboko kunichapa. Kwa hiyo nasema hapa kwa sababu kuna kiongozi alikuwa kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi unayeniona nilifika nikafeli form 6. Nikasema sitaki kusoma, nataka kwenda kusoma muziki, maisha yangu yaishie hapo. Baba akaniambia sio nyumba hii. Nyumba hii utanipa degree ndio ukafanye vitu vyako vingine. Utake usitake. Ndio nikaleta ushirika, nikajoin MTBC na leo ni mchungaji. Nilimchukia na anajua. Nilimchukia nikasema huyu anapingana na wito wa Mungu. Mpaka siku moja nilikaa naye nikamwambia, yani nilikuwa sikuelewi, akaniambia sasa umenielewa. Nikamwambia yeye. Kwa sometimes watu ambao tumewekewa wanakuwa hot. Wanakuwa yani wanajali kuliko unavyojali. Yaani wewe unakuwa uko serious na maisha yako kwa viongozi wa namna hii. Haijalishi wewe unaweza ukafanya kitu gani ukapigiwa makofi, yeye kwake bado akijawa. Na wazazi nawatia moyo kwenye hichi kitu. Kama kuna picha Mungu amekuonyesha ya mtoto wako, haijalishi anafanya nini, endelea kushikia huo mstari. Ipo siku watalevuka, watatoka kwenye ule ulevi uliowashika, watakuelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Na watakushukuru Mungu kwa nini ulikuwa mkali kwao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anapokuweka chini ya mtu, anakuweka ili uongozwe kupitia wao, akupeleke katika hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu alipokuwa anazungumza alikuwa anawaambia watu, kweni makini na chachu, kweni makini na walimu wanaotoka, kweni makini na watu wanaofundisha. Anakuja Timotheo anasema, ningeomba wengi wasio walimu. Unajua huduma ya ualimu inavuta watu, eh? Kuna watu tu ni walimu lakini unajikuta watu wameshaanza kuwaita baba. Kwa anawaambia sio wengi, kufundisha sio shida. Shida ni baada ya kufundisha kuna mioyo umeiwin, utaweza kuilea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema hii kazi ya kufundisha ungewaachia watu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa bahati mbaya umekutana na huyo mtu wa Mungu au umekuja mahali hapa. Sio bahati mbaya. Yamkini wewe ilikuwa ni bahati mbaya, umetoka Dar, unasafiri zako ukasema, ah, leo nimechoka, ngoja nishukie hapa MTBC niingie. Hata labda ujue hata ni MTBC, umeshuka tu, umeingia tu, naangalia, hebu ngoja nisikize ile kanisa, nimesikia wanapiga praise. Umeingia tu umekaa, sio bahati mbaya. Na nitakuonyesha kibiblia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatengeneza situation, anatengeneza mazingira ili uingie katika mikono ya huyo kiongozi. Mathayo 22:14. Mathayo 22:14. Inasema, kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule waliochaguliwa ni wachache. Kwa huu wito ambao nauzungumzia, wito wa ufuasi, ni wengi wanaitwa, lakini wanayokutana nao njiani yanawakatisha tamaa. Yule mchungaji alikuwa anasema, namsikia jana, ameenda kwa mchungaji wake kuaga, anahama kanisa, anatoka kwenye huduma, amekuja na pointi 4 kwa nini nahama kanisa. Naambia cha kwanza, niliumwa hamkuja kunitembelea. Pastor anamwangalia, si nilituma watu? Ulituma watu, kwani wewe hukuweza kuja? Nilituma watu wakakupigia simu, kwani wewe huwezi kunipigia simu? Inakugharimu sana kunipigia simu. Umesikia hizo point, eh? Sema inabidi uelewe mwanangu kwamba mazingira yanavyokaa na jinsi maisha yanavyoenda, sitaweza kuwafikia wote. Ninaamini wewe umekuwa. Lakini jamaa amekaza moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuongozwa, utakutana na changamoto. Na saa nyingine hizo changamoto Mungu anazifanya makusudi ili adili na tabia yako. Mtu anayependa kusifiwa, Mungu anapoweka chini ya kiongozi, haupati sifa yoyote hata siku moja. Ikiwa ni kiongozi sahihi, tena ukifanya na kwambia ungefanya kwa ubora, hata kaa noti kwamba unafanya kwa ubora. Hata jua ulikesha usiku ukiwa unaombea huduma, hata jua. Yaani Mungu atamfunga mpaka ufike mahali uelewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mtu ambaye unapenda kunyenyekewa, yaani utakuwa unapita waone hata Biblia. Unapita wagundue hata kama umebeba Biblia mwenyewe. Hawatagundua. Utakuwa unasema watu hapa wana shida gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Samahani kusema hivi, kuna kanisa moja sitalitaja nilikutana nalo wapi, sababu nimezunguka pia mikoa fulani hivi. Hiyo kanisa ina watu wachache, lakini kuna mtu, kuna protocol, kuna sijui, yani kama watu kama 10 tu, lakini yani kuna mtu wa kubeba Biblia, kuna protocol, kuna mpaka unajiuliza. Yaani kila mshirika ana ka activity. Ni kanisa dogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu unaona mtu anatamani. Unaona kuna kitu anakitamani, ile heshima. Kiingia ndani, watoto wameshafundishwa lazima usimame. Akiwa anahubiri kama hivi akasogelea kiti chako lazima, sio kwa sababu unapenda. Yaani ukishakaa kwenye viti vya mbele lazima usimame. Akirudi huku unakaa. Akisogea unasimama. Akirudi unakaa. Ameshuka anakimbia, ukimwona anakuja unasimama. Kwa kwenye ibada nzima unajiuliza, yaani unamwangalia akisogea ili kuna kitu anakitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikaa chini ya uongozi unagundua kwamba mbona ni kawaida.
Mbona inachosha sana? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia hapo anasema wengi wameitwa lakini wachache wamechaguliwa. Kwa nini wachache wanachaguliwa? Kwa sababu kwenye huu mfano wengi wanapokuja wanakataa kufanana na kile ambacho Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Na mtumishi wa Mungu amefundisha asubuhi akasema hivi, watu wengi hawataki mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wanakuwa na mapenzi yao, wana kitu chao wanachokitaka, lakini sio kitu cha Mungu ambacho anataka kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nifuate nami nitakufanya uwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambie leo, wanaume mlioko hapa, wanawake mlioko hapa, vijana mlioko hapa, yote ambaye yuko hapa ananisikiliza na wale wanaotufuatilia, sio kila mtu katika yetu atakuwa mtu mkuu. Najua utakuwa mtu na Mungu ametuita kuwa watu, lakini wakuu watakuwa wachache daima, kwa sababu wanaoweza kulipa gharama ya ukuu ni wachache. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Walio tayari kulipa gharama ya ukuu. Nakumbuka nikiwa Dodoma, mtu mmoja alinifuata akaniambia, unatakiwa ufungue huduma wewe. Una nguvu zaidi. Ungetakiwa uanzishe huduma yako mwenyewe. Nikamwambia mimi najua wito ambao Mungu ameniitia. Nimeitwa kuwa mfuasi. Sitafanya vizuri kufungua huduma. Sina hiyo manto. Nimeitwa kuwa mfuasi mwaminifu. Lazima ujijue nafasi yako. Can you start a church? Sio kwa sababu umehubiri. Kuna watu wana manto ya kuanzisha. Unayo? Sio kuhusu kujua kuhubiri, kupanga vyombo. Uliza wangapi wana hivyo vitu na hawaendi. Sio kuhusu kuweka screen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hujagundua, samahani kusema hivi, hujagundua kwenye watu wengi wanaenda kwenye television, wanaohubiri kwenye television. Wengi, narudia. Wengi kwenye mitandao ya kijamii na wapi, ni wachache sana wana content. Alafu wale ambao wana vitu vya kushare mnawatafuta kama dhahabu. Na hata mkijaribu kurekodi muitunze, inakataa, inapotea, inaungua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anawafichaga watu wake. Utagundua wale ambao wanatoka mbele, ambao wanayasukuma mambo kwa kuforce, wana facilities, lakini ukikaa pale dakika 5 upate msosi, hamna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna watu hautaka upate kitu chao kwa sababu umewaangalia tu. Unapaswa uwafuate, ujue staili ya maisha wanaishi. Kwa sababu kinachomfanya mtu leo anasimama, na amekifundisha tena Pastor Rashi, naendelea kurudi kule Pastor. Kabla hujaenda juu ni muhimu sana uende chini. Kabla hujainuka ni muhimu sana ushuke chini. Na akauelezea ule mti wa Lebanon mmoja ambao anasema unaenda ni futi 30 chini kabla, afu ndo upandishe futi 10 juu. Huo mti huwezi ung'oa. Upepo utakuja, ni kama mianzi. Upepo utakuja, itaswing wa, itarudi wa, itabaki pale pale. Miti mingine inavunjika vunjika, wenyewe umebaki pale. Uongozi ni kuhusu kudumu zaidi ya kujulikana. Na ndio maana unahitaji mtu atakayekupa uimara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa kwanza. Anasema basi kulikuwa na mtu mmoja wa Benyamini jina lake akiitwa Kish mwana wa Abeli mwana wa Serori mwana wa Bekoriathi mwana wa Afia mwana wa Benyamini, na mtu shujaa mwenye nguvu. Naye alikuwa na mwana aliyeitwa jina lake Sauli. Amina. Unaweza kufungua pia Biblia yako. Anasema Naye alikuwa na mwana aliyeitwa jina lake Sauli, kijana tena mzuri. Wadada hapo wamesikia. Wala katika wana wa Israeli hakuwako mtu mzuri kuliko yeye. Biblia ya Kiingereza inamueleza, inasema alikuwa mrefu. Alikuwa dark, eh? Tall guy, mrefu. Mdada mmoja akacheka pale, anaelewa mambo yenu. Haleluya. Lakini huyu jamaa shida ilikuwa ni nini? Simuona pale juu anavyoongelea majina, eh? It means walikuwa na hela watu. Mstari anasema na punda za Kishi baba yake Sauli walikuwa wamepotea. Kishi akamwambia Sauli mwanaye, haya basi, twaa mtumishi mmoja pamoja nawe uondoke uende ukawatafute punda hao. Imagine Sauli kabla hajawa mfalme alikuwa ana mtumishi, personal attendant. Ndio ujue walikuwa wana utajiri kiasi gani, ambaye unatumwa tu kwenda kutafuta punda, unatumwa na mtu mwende naye. Bwana Yesu asifiwe. Unapoenda kuchukua pale, hebu dada msindikize huyu mtoto akanunue sabuni pale dukani. So unanielewa eh? Ni kafamilia fulani hivi. Lakini wengine wanaambia, hey, kimbia hapo kwa mama Asha ukakope sabuni. Unaweza ukarelate, si ndio? Lakini hapa unasindikizwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Akasema alikuwa katika nchi ya milima. Unaweza kaendelea hapo kwa sababu ya muda, tumelitafuta andiko kwa muda mrefu. Anasema hata walipofika nchi ya Sufu, Sauli akamwambia yule mtumishi, mstari wa 5, aliyefuatana naye, haya na turudi, baba yangu asije akaacha kufikiri habari za punda akatufikiria sisi. Umeona hiyo kind of a family? Punda ni kitu kidogo. Kwa hiyo kuliko baba aniwaze, twende nyumbani, achana na punda. Very wealthy. Ni mtu hahitaji maisha, hahitaji uongozi. So unaelewa hiyo picha eh? Tuendelee. Biblia inasema naye, tuendelee mstari unaofuata, anasema naye akamwambia, tazama katika mji huu mwana mna mtu wa Mungu, naye ni mtu mwenye kuheshimiwa, yote asemayo hutukia au hutokea kweli kweli. Basi twende huko, labda yeye aweza kutuambia habari za safari yetu tunayoiendea. Hajawahi kufika mahali anahitaji mtu wa kumsaidia. Kwa mtu ambaye amepitia kwenye maisha ya kutaka msaada wa Mungu, anampa taarifa ya kwamba kuna solution somewhere. Maana anasema haijalishi unapitia ugumu kiasi gani, saa nyingine Mungu anakuandaa kuwa jibu kwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee mbele. Anasemaje? Ndipo Sauli akamwambia mtumishi wake, lakini angalia, kama tukienda tumpelekee mtu huyo kitu gani? Tayari hizi. Umeona eh? Watu ambao wanajua huwezi kwenda kwenye kuonana na mtu kama huyo bila kuwa na something cha kubeba. Hawa ndio watu ambao ukiwaambia twende kanisani nakwambia sina sadaka. Haleluya. Maana chakula kimekwisha vyomboni mwetu, wala hapana zawadi ya kumpelekea mtu wa Mungu. Tuna nini sisi? Tuendelee mbele. Yule mtumishi akamwambia, umeona moyo wa Sauli? Anaheshimu watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtumishi akamjibu Sauli akasema, tazama mkononi mwangu nina robo ya shekeli. Sasa imagine mtu ana hela, lakini this time mtumwa ndo anampa sadaka ya kutoa. Naambia shekeli ya fedha nitampa huyo mtu wa Mungu fedha hiyo atuambie njia yetu. Imagine, ndio shida tulionao ndio hii, wafanyakazi wanataka wote, au kama ni mtendakazi kila kitu anataka umnunulie. Kila kitu, hata ambacho atakitumia, hata chaji ya simu itakayotumika ofisini anataka umnunulie. Juzi nilikuwa nacheka na media team hapo, nikamwambia sasa, wakasema pastor, hapa tuna extension, inabidi tuongeze extension. Nikamwambia nitawanunulia. Akaniambia, pastor, hii tutanunua wenyewe. Nikamwambia safi, mmeelewa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ifike mahali pamoja na kwamba nafasi yako wewe unategemea kupokea, lakini kuna saa inategemea wewe kufanya nini? Kutoa. Kwa unaona hizi hela ambazo anapewa labda ni pocket money aliyokuwa amepewa dogo ya mwezi. Sema potelea mbali, nitatoa hii. Bwana Yesu asifiwe. Naamini huyu ndo alokuwa mtumishi aliyekuwa anamtumikia Sauli alipokuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Twende mstari huu hapo, nitamalizia hapo. Hapo zamani katika Israeli mtu alipokwenda kuuliza neno kwa Mungu husema hivi, haya twende kwa muonaji. Maana mtu aitwaye sasa nabii, hapo zamani aliitwa nani? Mwonaji. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea chini, Biblia inasema Mungu akamwambia nani? Sauli kwamba kuna, akamwambia nani? Samueli kwamba kuna mtu atakuja majira kama haya, nataka umpake mafuta kuwa mfalme. Mstari wa 19 pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kiongozi anakujua we ni nani kabla hujaingia. Anajua. Anajua ni majira gani anataka kupaka mafuta. Twende sura inayofuata, utaona kitu. Sura inayofuata. Amefika pale, mstari wa kwanza, sura ya 10 mstari wa kwanza. Amefika pale, Samueli hakuchukua muda. Ndipo Samueli akatoa kichupa cha mafuta, akamiminia kichwani pake, akambusu, akasema, je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta. Anakuja kumwambia ili uamini kwamba una upako wa kufanya hii kazi, ishara zitakuwa ni hizi. Ndio unakuja kanisani na kwambia Mungu ananiambia una wito mkubwa, utaenda mataifa. Ukijiangalia kwanza, unageuka nyuma kuangalia ni nani huyu anaambiwa na kuongelesha wewe. Mimi. Kwa sababu huoni, inawezekanaje? Yaani hajamwambia kwamba sasa sikia, Mungu anasema sijui kama unaweza kaenda kuliombea ombea. Hamna kuliombea. Amemaliza. Ndio hao watu ambao unamwambia sasa unatakiwa uende kufungua kanisa Kigoma. Mwambia bado Roho hajaniambia. Nikuulize, Sauli alikuwa ameambiwa na Roho? Sijui kama umenielewa. Kuna people they are perfect and sensitive kusikia mapenzi ya Mungu. Kuna watu wengine unawasikilizia. Yaani unawasaidia, Mungu anakuambia wewe ili uwaambie wajue na kuwasukuma waende. Sauli angepewa hiyo chance akasema mimi sihitaji kuwa kiongozi, tayari nina hela, umeona nimekuja na mjakazi na nini. Yaani tayari alikuwa yuko ameridhika na maisha. Hakuwa hata ana kiu ya uongozi. Ukisoma ile andiko ukiendelea kusoma mpaka chini, kuna mahali Sauli alijificha. Alafu Sauli anakuja kumtangaza nani? Samuel anakuja kumtangaza. Kuna huyo amejificha hapo chini, huyo mrefu ndo anasimama. Mungu ameshampaka mafuta kuwa mfalme. Hakutaka hata kujionyesha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii attitude alianza kuipata baada ya kukutana nani? Samueli. Na anamwambia sasa ishara ni hii, mstari wa pili. Utakapoondoka kwangu leo, utakutana na wanaume wawili karibu na kaburi la Raheli katika mpaka wa Benyamini huko Selsa, nao watakuambia punda hao uliokwenda kuwatafuta wameonekana. Na tazama, baba yako ameacha kufikiri habari za punda, anafikiri habari zenu, akisema nifanye nini kwa ajili ya wanangu? Kisha utakwenda mbele kutoka hapo na kufika kwa mwaloni wa Tabori, na hapo watu watatu watakutana nawe wanaokwea kumwendea Mungu huko Benyamini. Mmoja amechukua wana mbuzi watatu, sitaelezea maana yake. Mwingine amechukua mikate, sitaelezea maana yake. Sema mwingine amechukua kiriba cha divai, sitaelezea maana yake. Na watakusalimu na kukupa mikate miwili. Nawe utakapoipokea mikononi mwao, baada ya hayo, nao utaipokea mikononi mwao. Baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu. Na alipewa mkate. Neno la Mungu linasemaje? Mimi ndimi mkate wa uzima. Pale ilikuwa ni picha ya kumpokea nani? Kristo. Kulipokea neno la Mungu kwa ajili ya majira hayo. Na pastor amefundisha leo asubuhi, anasemaje? Anasema uwezo wa kuliamini neno la Mungu ndio unaozalisha, ndio itakao midwife your vision to come to a reality. Itasababisha uweze kuzalisha maono yako kuwa ukweli, kuwa uasilia. Watu wengi wanaenda kusema nipake mafuta. You need a word. More than the anointing, you need a word for direction. Unahitaji neno linalokueleza unaenda njia gani. Na ndio maana tunapokuja kwa wababa, mara nyingi hatuombi maombi, mara nyingi tunaambia baba sema nikusikie. Ukiwa na kiongozi siku zote, na narudia hichi kitu, usiende mbele zake bila kalamu na daftari. Hata kama ni maongezi ya kawaida. Kama huwezi rekodi, Kwa sababu kila unapoenda kuna kitu kimoja atakisema ambacho hajawahi kukisema madhabahuni. Vitu vingi mimi nimejifunza kwa baba na kwa mama, kwa sababu tulikuwa tunaongea maisha ya kawaida, wakajikuta wamesema vitu ambavyo saa nyingine hata hawezi kuvisema hapa. Kama mwanangu, kuna 1 2 3 kwenye maisha, kuna hichi na hichi na hichi ambacho kama wewe huna fellowship hutakipata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wanajuaga mimi nikienda pale, Bwana Yesu asifiwe. Kama nimesema leo naenda kwa baba kwa maongezi, lazima niwe na notebook au simu yangu. Lazima kila watu watakuwa wanashangaa kila wakiongea naona mimi naandikaga, hawajui naandika nini. Kwa sababu unachohitaji ni hilo neno, ni hiyo leadership yao, uhalisia wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kisha itakuwa utakapofika mjini utakutana na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye kinanda na tari na kinubi na filimbi. Hawa ni wa praise team mbele yako, mbele yao, nao watakuwa wakitabiri, na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Itakujilia kwa nini? Nao utafanya nini? Utatabiri pamoja nawe utafanya nini? Kuwa. Kitu gani kilimgeuza Sauli? Ni kukutana na wale watu au ni neno alopewa? Kwa sababu asingepewa neno asingekutana nao. Kwa sababu anapewa hadi njia ya kuiendea ili akutane na hao watu kupata hiyo impartation. Ndio mtu tunamuona kwenye neno la Mungu ambaye alijazwa na roho bila kuombewa. Aligeuzwa, alifanywa deliverance tap. Akawa, yani alikuwa hana uongozi. Alipofika hapo akageuka tu akajikuta tayari ana uongozi. Biblia inasema ukiendelea pale chini kidogo kwenye sura inayofuata anasema aliposikia Israeli wanaonewa, alishikwa na hasira ikainuka ndani yake, akapigana vita na kuwapa. Mtu ambaye hajawahi ametokea, sijui kama mnanielewa. Tunaelewana? Mmeshaonaga mtu ametokea kwenye maisha safi. Vikombe anatolewa mezani, viatu anavalishwa, nguo anapasiwa, alafu mtu aende kwa mtu wa vita? Anaweza? Hawezi. Hajaipitia makasikasi ya kukaa njaa, makasikasi ya kufight, lakini alipokutana tu na mtumishi wa Mungu, alipokubali kusubmit kwenye maneno ya mtumishi wa Mungu, alijikuta kuna capacity mpya imezaliwa ndani yake. Baba alipo siku moja tuko hapa kanisani nikahubiri nikamaliza, baba akasema Mungu ananionyesha kuna utumishi ndani yako. Alisema prophecy kubwa sana siku ile. Nikawa nasikiza, nikawa namwambia Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Alipokuwa anasema ni vizito. Na ni vitu ambavyo nilikuwa naviogopa kuvisikia kwa sababu nilikuwa sitaki kuwa mchungaji. Nikasema siku naenda Dodoma, baba ananibariki, watu wanaomba. Ninasema Mungu, yani mimi maombi yangu ilikuwa Mungu nitawezaje? Maana maisha yangu yote sijawahi hata kukaa kwenye formula kwamba nitakuwa mchungaji. I don't know how to run a church. Sijui namna ya kuwa mchungaji. Uchungaji ni nini sijawahi. Sijawahi kaa kwenye familia ambapo babangu labda amekuwa na kanisa. Na nimekaa MTBC nikiwa ni mwana mwaminifu, praise team na nini. Sikuwahi kuweka picha kwamba nitakuja kuwa mchungaji. Alafu leo unabarikiwa mwanangu, nenda. Najua utafanya. Niko ofisini baba ananiambia utafanya vizuri sana, nakuamini. Unaenda unafungua ibada ya kwanza, unashangaa, mbona tunaenda? Mbona tumefanya tukio? Mbona huyo ameungana na mimi? Mbona huyo amenisupport mkono? Nasema Mungu wangu, hivi hichi kitu kilikuwa ndani yangu? Ndio kitu kilimkuta nani? Sauli. Kwa kuna saa baba akiwa anaongea hapa anasema fulani nakuona Mungu anasema kitu fulani juu ya maisha yako. Kuwa makini sana. Kwa sababu Mungu anamuonyesha sio leo yako. Anaiona kesho ambayo hata haifanani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunamuona hapa Sauli kwake ni bahati mbaya. Anaenda kwa muonaji, sio alikuwa amepanga. Ni bahati mbaya tu kutafuta punda wa baba yake, lakini kumbe ndio sehemu ambayo Mungu anampeleka ili kumwachilia kwa ajili ya hatima yake. Swali ambalo nitakuuliza asubuhi ya leo. Je, uko tayari kufanya kinachohitajika ili kuweza kuwa kiongozi bora? Are you willing to pay the price to become a better person, kuwa kiongozi mzuri? Bwana Yesu asifiwe.
Tunamwona Sauli hapa anamfuata yule mtu na anabadilishwa, anaponywa na mambo mengine yanaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona viongozi wanapokuja anaharibu mfumo wa maisha yako. Yaani mtu yote ambaye unakutana naye alafu kichwa chako, mipango yako na kila kitu kinaharibika, hasa kwenye eneo la kiroho, huyo ni baba. Kuna mtumishi mmoja tulikuwa naye, tulikuwa tunaongea na siku moja tulikuwa tunaongelea kuhusu mambo fulani, sitaki kumweka visible, sawa eh? Sitaki kumweka visible. Kwa hiyo tulikuwa tunaongea, akaniambia huwezi amini, mimi maono yangu tangu utoto ni kuwa president. Lakini sijui tangia nimeingia hapa kanisani ime be altered. Sasa nikielezea anafanya nini sasa hivi mtaelewa ni nani, lakini sitaki kusema. Bwana Yesu asifiwe. Na anakifanya kwa ubora unaopitiliza. Anasema tangia nimeingia kanisani nikaanza kufanya ile eneo, nimejikuta nimebadilishwa, zile shauku, yale maono yote yamefutika. Napoletwa kiongozi anakuonyesha picha mpya. Sauli ambaye alikuwa ni mtu amezoea kwenye familia yake, anaenda kuwa mtu wa vita. Haikuwa mpango wake. Na kuna wengine mmekuja hapa wafanya biashara maarufu, wengine mmekuja ni watu fulani maarufu, ni watu fulani mnafanya vitu tayari vina mashiko, alafu unasikia ndani yako Mungu anakuambia ni muda wa ajira ya kunitumikia. Eka chini, kama Dennis alivyoambiwa baada ya kula mshahara wa mwaka, naambiwa sasa muda umefika. Mungu ndio kwanza nakula. Naambia acha yote nitumikie. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna kakangu mmoja siku moja tulikuwa kwenye kikao, yuko hapa. Nilienda kuongea naye nikamwambia, bana, kuna andiko linanisumbua. Mungu ameniambia, niko kipindi hicho niko diploma. Mungu ameniambia kwamba nitakula madhabahuni. Maanake nikamwambia mimi, maanake nimeelewa, sitafanya kazi za kuajiriwa nje. Kazi zangu zitakuwa kwenye huduma. Na Mungu akafungua mlango, nikawa administrator wa MTBC. Akasema, "Si umeona?" Akaniambia kweli, tukakaa siku moja akaniambia kweli I say. Nikaa tunaongea naye pale, akasema kweli, nikaa namkumbusha sasa. Umeona kile kitu nilikuwa nakwambia, si umeona sasa nakula madhabahuni. Sifanyi kazi ya kuajiriwa kwenye watu, napatikana kanisani, nafanya huduma, na support huduma, nafanya nini? Baba akitaka kusafiri, niko pale na yeye. Yaani niko free kufanya huduma, niko free kufanya huduma na kumsupport na kumsupport baba. Siku ile hakuongea sana. Sasa sijui alikuwa ameona nini yeye. Mungu aliponiambia acha. Hivi unajua wazazi wangu hawakunielewa. Hakuna hii story nimekuja kuipata baadaye kwamba wanasema tumemsomesha hata hela yake hatujala. Ameamua kuwa mchungaji. Yesu wangu. Sasa muombe mtoto wangu amepata shida. Sijui ni kitu gani kimemuingia. Wako wanasema tulikuwa tunakutegemea wewe ndio wa kwanza. Wewe ndio uwe msingi, uwepo kwenye nyumba, tufungue biashara, ukae hapo uiangalie uongozi wa dogo zako. Leo umeacha kazi. Hawakunielewa. Lakini ndio Mungu akasema sasa, mimi nimekataa mpaka nasikia kufa. Yaani mimi kufika kwenye kukubali, kwa nasikia kufa kufa, yani ni kila chakula sisikii ladha, sina furaha, niko chini, yani sijielewi. Bro Dan anaelewa. Alikuwa ananiambia wewe utakuja kuwa mchungaji. Ananiambia pastor mimi hamna, hamna. Hamna. Mimi mchungaji hamna. Anasema mimi nakwambia mdogo wangu. Mimi nakwambia mdogo wangu. Anambia hamna, mambo hayo hamna. Mimi ni administrator, nafanya kazi ya Mungu, imeisha. Oh, kumbe ni kama Sauli. Punda wamepotea. Unaenda kukutana na wito wako. Na kuna watu mnasikia iko kimoto. Yaani mkiona kitu fulani hakijakaa sawa, yaani unajiuliza hivi kwa nini najali hivi? Ni Mungu anazungumza na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbona kanisani wa viongozi ni wengi? Yes, ni wengi, lakini wewe Mungu ana kusudi la tofauti na wewe. Haleluya. Haleluya. Mpaka ukutane na mtu atakaye kuvuruga ndani yako na mipango yako ya maisha kugeuzwa, bado hujakutana na kiongozi.
Bwana Yesu asifiwe. Ukitoka kwenye ibada, baba ameongea, mnasema hivi, mimi kweli nafanyaga kazi ama natania? Kuna kipindi baba alitufundisha somo moja, namna ya kuishi na bosi wako. We, hilo somo sitalisahau. Hilo somo lilinifundisha huwezi fukuzwa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kwenda kwa bosi wako amekuita, huna kalamu na daftari. Hiyo ni dharau. Haezi bosi wako akaita kikao, wewe ukaja late than him. Anatakiwa kukute umeshafika. Hawezi kuwa na kikao na bosi wako una chat. Yaani kuna vitu fulani tu ukivielewa vya kiongozi. Na hii ni mbegu ambayo unaipanda usipokuwa makini kwenye maisha. Ukija kwa kiongozi, ulichokifanya kitakurudia. Ulikuwa uheshimu, utaletewa wafanyakazi wasiokuheshimu. Ulikuwa utii, utaletewa watu ambao hawakutii. Utatishia mpaka kufukuza watu kazi na hawatakuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu unapokaa chini ya mtu ni mbegu unapanda for your future. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa only a true follower can carry and understand the burden of leadership. Mfuasi halisi ndio atakayeelewa mzigo wa uongozi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye ni mfuasi, sisema mtu ambaye anakaa, mtu ambaye ni mfuasi anajua picha halisi nje ya pazia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu fulani wamenitafuta mara kadhaa, pia pastor, tunahitaji mchango. Tena hivi juzi tu tunahitaji mchango, sisi tunaenda kwenye nini na nini. Sikatai, ni vizuri, lakini mfuasi, yani mfuasi anaelewa kwamba tuko kwenye annual general conference inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hawezi kuitisha mchango muda huu, zaidi anatakiwa atoe nini? Mchango. Unaelewa burden ya mtu unayemfuata. Na hii ndio kuna mara juzi juzi tulikuwa tunaongea, kuna marekebisho tulikuwa tunayafanya hapa kwa ajili ya timu huku mbele na vitu fulani. Then kuna kitu fulani nilikiona kikaniuzi, kikanikwaza mpaka baba akacheka akasema, Dennis, vijana wavumilie, wavumilie. Kwa sababu unaona yani ile burden anayokuwa nayo naisikia. Si unanielewa? Watu wa kwenye familia watanielewa. Kama una mzazi anapitia situation, ana be harassed, anakuwa anasumbuliwa, si ndio? Ama kuna uharibifu unatokea nyumbani, hata kama una familia yako, ukisikia inakuuma kama umefanyiwa wewe. Sasa kwa nini hatuna watu ambao wanaubeba mzigo kiasi hicho? Kwa sababu they are not followers. Kwa yeye anaona tu kwamba mambo yanaendaga, niwepo yanaenda, nisiwepo yanaenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka wakati nakuja kanisani, na wale ambao walikuwepo mwanzoni mwanzoni walionipokea watakumbuka. Ilikuwa baba anakuja ibada za katikati, hakuna mtu wa kuwasha mixer. Kwa baba atahubiri bila mic mpaka sauti inakauka. Nikasema hivi, mimi siwezi kujifunza kuwasha mixer. Sijawahi kutafuta mtu anifundishe. Nikaa nakaa pale nyuma na Bro Aaron. Akiwasha anambia, unabonyeza hapa? Unawasha hapa? Wiki mbili tatu nikaanza mimi nikaa nakuja ibadani nawasha. Praise team walikuwa watokei, mimi ndo napiga kinanda na kuimbisha. Kwa nini? You feel the burden. Mfuasi anasikia mzigo, hasubiri kuambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano wiki hii tutatangaza na tunatangaza tena kwamba ni wiki ya maandalizi ya Annual General Conference. Bwana Yesu asifiwe. Tuje tufanye usafi, tuje tufanye nini, na kuna watu wameanza kuosha viti, lakini kuna watu hutawaona. Akisema kanisani wapo watu wengi sana wanaosha viti. Usafi, kuna watu wengi wanafanya usafi. Kutoa, kuna watu wengi wanatoa.
Kwa ajili ya anyo, mimi nitoe ya nini? 5,000 yangu itabadilisha nini? 20,000 yangu itabadilisha nini? Kwa sababu haelewi uzito wa hichi kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mfuasi ndo anaweza kuwa kiongozi, kwa sababu unapoongoza, kinachokusukuma kufanya uongozi ili uwe kiongozi bora kinapaswa kuwa care, kujali. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawatajali mpaka wamejua unajali kiasi gani. Unapo lead watu, unapoongoza watu, watu hawaangalii suti yako, hawaangalii kuvaa kwako, wanaangalia unajali kiasi, na kama huwezi kujali hawajali. Sasa unatengenezaje moyo wa kujali? Kwa sababu unaanza kushare burden ya yule mbeba maono au kiongozi ambaye yuko mbele yako. Hivyo anavyowaza yeye ndivyo unavyowaza yeye. Ndio maana Yesu anasema mimi ninacho chakula, kimsingi hata sihitaji chakula, maana chakula changu ni mapenzi ya baba yangu. Kwa the push behind Yesu ni kwamba baba yake alikuwa na mzigo, na kwa sababu yeye na baba yake amekuwa a follower, anasema sifanyi chochote isipokuwa nimemuona baba amefanya, sisemi chochote isipokuwa nimesikia baba amesema. Kwa hiyo kwa sababu hii chakula changu ni kutimiza mapenzi ya baba yangu. Ndio push ya Yesu. Ndio maana hata anafika mahali mambo ni magumu, anasema ikiwezekana kikombe hichi kifanya nini? Kiniepuke. Lakini anakumbuka mapenzi ya baba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini nasisitiza hivi? Kwa sababu kiongozi anapokuja kwenye maisha yako ataharibu baadhi ya vitu. Atapokuja kwenye kiongozi kwenye maisha yako atakuwa irritating. Sijui kwa Kiswahili tunasemaje irritating. Atakuwa ni mtu anaye kuirritate, sijui tutaielezaje kwa Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama mtu ambaye hakupi utulivu. Anakutibua, asante. Atakutibua. Kama una kiburi atakwambia una kiburi. Kama una kiburi unajiona unajua, atakwambia kaa chini. Nashukuru Pastor Rash yuko hapa, atakumbuka ushuhuda huu. Pastor Nixon ameusema kwenye teaching yake ile ya fatherhood, ile CD yake, Who is your father? Alafu pia na alipokuja Pastor Guya alitoa the very same example. Sema baba yangu wa kiroho wakati naenda kwake nilikuwa na moto. Naenda kwake namwambia Pastor I can preach. Alafu kazi ya kwanza amefika kanisani akamwambia karibu sana mwanangu, naomba hizi monitor zetu hazijafutwa kwa muda mrefu, naomba ufute. Anakwambia nilirudi kwanza, Pastor Guya, nirudi kwanza nikajiuliza, hivi huyu mtu anaelewa moto nilioubeba? Jumapili amekuja kanisani, amewahi, amevaa vizuri, anaambiwa anaenda katoe speaker kule uzilete. Unakaa hapo mbele. Wanaandaa, anamwambia jiandae, leo tunaenda mahali kuhudumu. Jiandae leo utahudumu, sawa sawa. Anajiandaa, anaomba, ana fast, anapata neno. Siku hiyo imefika, anamwambia hautahubiri tena. Anasubiria dakika chache kabla ya kuitwa, anamwambia hautahubiri, nitahubiri mimi, utakaa na utaandika, sawa? Bwana Yesu asifiwe. Na anamwambia nipe Biblia yako hiyo nikaihubirie. Na lazima ukiwa pale mbele usmile wakati anahudumu na uandike. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka moja siku, kitu ambacho Pastor Guya alinishangaza siku moja, anasema siku moja nikabidi tulikuwa kuna birthday, ni siku ya furaha, nikamwona baba ana furaha leo, akaturuhusu tuulize maswali. Na mimi nikanyosha kidole nikamuuliza. Nikamwambia baba, why were you so hard on me? Kwa nini ulikuwa mgumu hivyo kwangu? Kwa nini ulinitreat kwa ugumu? Akamwambia, mwanangu, katika marafiki zako wote mlikuwa mnahubiri nao, leo wangapi wanafanya huduma? Akanyamaza, akatafakari, akamwambia ni mimi peke yangu. Akamwambia sasa unaelewa kwa nini nilikuwa mgumu kwako. Kila akisimama, amekuja hapa mara kadhaa, si ndio?
Kila akisimama unashika kichwa, unasema hey, hii maarifa, lakini alipita mchakato. That man, ndo maana uone akibreak. Ha break kwa sababu amewekewa roots. Amewekewa mizizi. Itakuja upepo, itakuja nini? Akisimama. Ui! Unasema huyu jamaa. Bwana Yesu asifiwe. Why the process? Matengenezo. Hivi mmeshagundua kitu kimoja? Maji unaochemsha na jagi yanawahi kupoa kuliko maji unaochemsha na mkaa. Kafanye research. Jagi inachemsha maji dakika 3, si ndio? Yaeke yale maji kwenye ndoo, yaache nusu saa. Alafu chukua maji uliochemsha kwenye mkaa, yaliyochukua muda kuchemka, eka kwenye ndoo. Nenda kanunue sijui sabuni, fanya nini, rudi, maji ni ya moto. Process. Chakula kinachopikwa kwenye gesi, mtanisamee, sio kitamu kama chakula kilichokuwa kinapikwa kwenye vyungu au kwenye mkaa. Bwana Yesu asifiwe. Na kinachukua muda mpaka mnakasirika, lakini kikija mezani mnasahau hasira zote, mnajilamba vidole. Kwa nini? Imechukua muda. Bwana Yesu asifiwe. Nilimsikia siku moja mtumishi mmoja Marekani akawa anasema wakati wanajiandaa na zile Thanksgiving, vyakula vinapikwa vinaanza kuandaliwa siku 3 kabla kwa ajili ya ile siku yenyewe ya Thanksgiving. Kinawekwa sijui marinize sijui manini, kinawekwa kinafunikwa. Yaani ile nyama ikitoka jikoni, lazima unene kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini vyakula vingine? Kwa sababu ya process. Unakuwa mtamu unapochukua nafasi ya kukaa chini na kujengwa kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumelelewa. Sasa hivi watu mimi nashangaa wanalalamika. Jamani, sisi tumelelewa. Praise team mama ametunyosha. Ulikuwa unaingia mwezi mmoja na sauti inanyoka. Utake usitake. Utakesha nyumbani unafanya mazoezi. Tulikuwa tunarekodi na kusikiliza, sio kurekodi na kuacha. Unarekodi Jumapili ukizingua, unalo. Bwana Yesu asifiwe. Tuliwekewa rula. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu yote ambaye anatengenezwa anakuwa mtamu. Na unaona praise team ya MTBC imezalisha pastors wa kutosha. Pastor Esther alikuwa praise team. Pastor Ibobo alikuwa praise team. Pastor Dennis alikuwa praise team. Edison alikuwa praise team. Bwana Yesu asifiwe. Tulifundishwa kufunga, tulifundishwa kuomba, tulikuwa na maongezi mengine ambayo hata sio yale ya kuhubiriwa Jumapili, ya kipraise team. Miaka na miaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huwezi shangaa kwamba katika hiyo praise team wametoka wachungaji. Lakini ni timu ambayo ilikuwa inaendeshwa kwa mstari, rula imechorwa pale. You have to be serious. Bwana Yesu asifiwe. Lazima umpende Mungu. Hutakiwi kuwa na excuse. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii kila mtu anakuwa na excuse. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ilikuwa hivyo. Kwa hiyo unaona kutokea kwenye hiyo hali tumezaliwa tukiwa na hiyo hasira na hiyo kiu ya kuyayo maono. Bwana Yesu asifiwe. Ukisimama hivi wewe ni MTBC. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lazima usubmit, na watu ambao wanakubali kuongozwa ndio wanaoongozwaga. Kwa hiyo unaweza ukakuta huko kwenye mahali uko MTBC na hamna mtu anakuambia vitu kwa sababu hujajiweka kwenye position ya kuambiwa. Ila ukisha submit utashangaa tu unaanza kukanywa, namba njoo njoo 1 2 3. Ukishaona hivyo tayari umeshaanza kuwa Mfuasi. Ukikaa mahali ambako unakosea uambiwi, unafanya mambo uambiwi, ujue wameshafika mahali wamesema huyu tumuache. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kiongozi hakuonei haya. Mimi nikiona siambiwi makosa na mapungufu nilionayo, ninaenda kuuliza kila baada ya ibada, baba, ilikuwaje leo? Nimefanya sawa? Ambia, yeye mwanangu, lakini boresha hapa, lakini fanya hivi, unaweza ukafanya hivi zaidi, unaweza ukaipeleka hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kila tangazo tunatengeneza media team, kabla lijapanda limeenda kwa baba. Baba, tulikuwa na hili wazo, hebu liangalie liko sawa, hii logo imekaa hivi, hii imefanya hivi. Lakini hapo kuna kitu cha kurekebisha hivi, subirini kwanza. Lakini hapa kwa sababu tunataka kusikia yeye anachokitaka. Na kuna saa tumekuja na idea, anatuambia hiyo hapana, hiyo achana nayo. Na ni zuri wazo, lakini kwa haya maono haiendi. Kwa hiyo iache. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa kiongozi mzuri unapokubali kufuata. Bwana Yesu asifiwe. Muda wangu umeniishia, lakini nataka nisome andiko fupi fupi sana, alafu tutoke hapa tuweze kuhitimisha. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nifungulie Wafalme wa kwanza sura ya 19 mstari wa 15, unaweza ukaandika mpaka ule mstari wa 20, lakini mimi nitaanzia ule mstari wa 16. Sasa hii ni habari ya Eliya na Elisha. Eliya anaambiwa na Mungu, uende mahali fulani, utamkuta mtu fulani, utampaka mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema utamtia mafuta awe nabii mahali pako. Ukisoma Biblia ya Kiingereza New Living Translation anasema he will replace you as a prophet. Ndio maana naelewa sasa kwa nini Elijah alikuwa mgumu kwa Eliya, maana alijua huyu ni mbadala wangu. He's replacing me. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kuwa Mungu amesema, akaenda. Twende mstari ule wa 19. Alafu niekee tafsiri ya Amplified ili niwaonyeshe kitu ili tumalize hapa. 19, 19. Amen. So Elijah left there and found Elisha, son of Shaphat, whose plowing was being done with 12 yoke of oxen. And he drove the 12th. Elijah crossed over to him and cast his mantle upon him. Biblia ya Kiswahili inasema akamtupia vazi, lakini Biblia ya Kiingereza imekuwa specific. Akampa sehemu ya huduma yake, akampa manto. Kiongozi unayemfuata anaweka manto juu yako. Ndio maana alikuwa na uwezo wa kusema double portion, kwa sababu alishapata manto mwanzo, na siku anaondoka akataka tena manto nyingine. That's a double portion. Na alipogundua hichi kitu, ukiangalia kufuatilia hapa mbele, anamfuata anamwambia, naomba nikawaage ndugu zangu. Anamwambia, what do you have with me? Yaani amekupa manto, alafu unamfuata anakuambia unataka nini? Mbona kierere? Mbona mchecheto? That was the simple thing alikuwa anamwambia. Hakuwa mkalmu hivyo kama watu wanavyofikiria. Hakuwa mpole hivyo, alikuwa na maneno magumu. Kuna sema anamwambia utabaki hapa, anamwambia siondoke. Elisha anasema, Elisha, mimi kukuacha wewe Elia? I'm going with you. Wanafika sehemu nyingine, anafika Betheli, anamwambia baki hapa, mimi niende. Anamwambia sikuachi. Kila saa anamsukuma aondoke. Kila saa anamsukuma aondoke. Anamwambia no, until I see you going. Mpaka nimepata kile nataka kupata, sing'oki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wanapokuja kwenye maisha, sometimes wanaweza wasiwe vile ambavyo unatamani wao wawe, lakini wanakuwa hivyo kwa ajili ya kukuboresha. And unaona kabisa katika watu ambao waliacha athari ni Elisha. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye hata baada ya kufa mifupa yake ilifufua mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, wewe ni mfuasi? Unamfuata nani?
Kiongozi wako ni nani? Ili uwe kiongozi lazima uongozwe. Simama pale ulipo. Mwambie Bwana, nataka uniongoze. Naomba uniongoze. Na uweke viongozi wanaopendeza moyo wako ndani ya maisha yangu. Walete. Kama wewe ni mfanya biashara, mwambie Bwana, nipe kiongozi wa kusudi atakayenipeleka katika hatua nyingine. Wewe ni mtumishi, mwambie Bwana, nipe, nielekeze mtu wa maono ambaye anatakiwa kusimama na mimi, mtu wa kabila langu, mtu wa ukoo ambao tumefanana maono, lete katika maisha yangu. Mtu atakayeachilia manto, atakayeachilia sehemu ya utumishi na huduma aliyoibeba. Nami nitakuwa tayari kunyenyekea, nami nitakuwa tayari kufuata, nami nitakuwa tayari kutii. Mwambie tu Bwana, fungua tu kinywa chako, fungua tu kinywa chako. Mwambie Bwana, kuna wengine hata sasa hivi hamjaweza kuingia kwenye ndoa kwa sababu hamjaweza kuallocate watu ambao watakuwa ni waongozi kwenye maisha yako, ambao watakusaidia kukuambia una kiburi, ambaye atakusaidia kukuambia una majivuno, ambaye atakusaidia kukuambia kwamba wewe una high expectations za maisha kuliko uhalisia ulioko. Unahitaji watu watakao kuweka chini na kukuambia ukweli.